Hey guys, assalamu alaikum. Jina langu naitwa Warda. Karibuni sana katika channel yangu. Leo nataka niwaonyeshe jinsi gani ninavyopika samaki wa kukaanga. Ni watamu sana na ni rahisi kuandaa mpaka kuja kukaanga. Let's do it guys. Chukua samaki wako, utawapasua kama unavyoona ili wapate kuingia viungo vizuri. Na baada hapo utachukua viungo vyako ambacho ni kitunguu saumu kijiko kimoja cha kulia chakula, utachukua tangawizi kijiko kimoja cha chai, utachukua pilipili manga nusu kijiko cha chai pamoja na binzari ya manjano robo kijiko cha chai. Then chukua chumvi kiasi utaweka pamoja na ndimu au limau. Mimi natumia ndimu nzima kama unavyoona. Na baada ya hapo ukishamaliza kuweka ndimu, utaanza kuwasugua hivyo viungo vipate kuingia katika sehemu ulizozipasua pamoja na sehemu zozote ambazo za samaki zilizokuwa wazi, ili viungo vipate kuingia vizuri. Hata ukija kuacha kwa muda dakika 30 au dakika 15, samaki wako anakuja kutesti vizuri baada ya kukaanga. Look at that guys, that's how to do it. Na baada ya hapo utawaacha samaki wako kwa hizo dakika nilizosema, dakika 15 au 30, ili viungo vipate kuingia vizuri ndani. Na baada ya hapo utabandika kikaango chako jikoni, subiri mafuta yapate moto ndo uanze kukaanga. Na moto wa kiasi ndo unatakiwa ukaangie samaki, isiwe moto mkali sana. Na upande mmoja ukiwa tayari utageuza, wakiwa nice and brown like that, utageuza, utasubiri mpaka upande wa pili pia iwe nice and golden brown, ndio utoe samaki wako, watakuwa wako tayari. Na kwa sababu umewachana chana wataiva vizuri kwa ndani, kwa hiyo utawatoa na kuweka sehemu ambayo umeweka kama hizo kitchen towel ili mafuta yapate kujichuja. Na ukishamaliza kuwatoa samaki wako wote, utamalizia kukaanga samaki waliobakia kama tulivyokaanga hawa mwanzoni. Na baada hapo utaenjoy samaki wako kwa salad au kwa chakula chochote ambacho umekiandaa, na utaenjoy samaki hawa kwa ile flavor utakayoipata kwa sababu ya spices zimeingia vizuri ndani ya samaki wako. Kwa hiyo guys, huu ndio upishi wa samaki wa kukaanga ninavyopika. Kama utakuwa na chochote cha kuniuliza utaweka katika comment section. Usisahau kulike video yangu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Karibuni samaki na wali mbaazi. Bye bye.